Binti,
Kaka.
nilikuwa nataka nikuulize, jana nilivyokuta mazingira yale pale ulikuwa unatokea wapi?
Kiukweli kaka, nilikuwa natokea kwa mvulana ambaye mwenye hili tumbo, ila baada ya kuniona na hali hii alinifukuza, nikawa sina pa kwenda, ndo nikapumzika pale.
Ni mume wako?
Hapana, hajanioa.
Baba,
Naam mwanangu.
huyu binti
Mm.
nilimkuta jana katika hali ya matatizo.
Ndio,
Wakati natokea kwa rafiki yangu kule, nilipita karibu na ile nyumba pale kwa mzee Juma pale.
ndio, ndio,
Nikamkuta kuna vijana wanataka kumnyang'anya mizigo.
ndio.
Ikabidi niwafukuze wale vijana, nilivyowafukuza
Mm.
nikamuuliza kwamba unaelekea wapi, akasema mimi sina pa kwenda.
Ndio.
Ndio ikabidi nimchukue nimlete hapa, nikamwambia basi twende nyumbani ukalale ili kesho asubuhi tutaongea tujue nini cha kufanya.
Mm. Mm. Sawa mwanangu, hukufanya vibaya, kwani mwanadamu ndugu yake mwanadamu mwenzake.
Ndio. Ndio.
Binti unaitwa nani?
Mi naitwa Salma.
Unaitwa Salma.
Eh.
Basi karibu kabisa, tutakuwepo wote hapa nyumbani.
Asante baba.
Utachokula sisi ndio utachokula wewe, jikute uko nyumbani kabisa, usiwe na wasiwasi kwa hilo.
Asante.
Haya, karibu sana.
Asante.
Mm.
Basi karibu, mimi naitwa Shaluwa, huyu ndo babangu.
Sawa.
Karibu mama.
Asante baba.
Haya.
Nashukuru kwa msaada wenu.
Haya, sawa.
Yeah.
Kaa chini. Naye mpakate wewe, mbona umepakatwa na mama yako? Huyu mdoli wako mimi nitampa jina. Nimwite jina lake nani? Nimpe jina nani? Nimuite jina nani nampenda? Wote. Mimi na babako nani nampenda?
Hello.
Wote. Oh, karibu.
Wow. Mambo. Sema poa. Vipi?
Safi, habari za huko?
Kwema.
Karibu.
Mambo yanaendaje?
Ndio hivyo, Mungu anasaidia.
Naona mpo.
Tupo hapa. Wadogo namuuliza mwanao anaitwa nani? Ajui, nikampa jina kuanzia leo ataitwa Kimbinyiko. Kimbinyiko.
Ndio kitu.
Eh.
Nimeongea na baba.
Ndio.
Nimeambia kwamba nataka kukuoa uwe mke wangu.
Mimi?
Ndio.
Uliwaamini?
Ndio. Mbona unaguna?
Hapana. Okay, haina shida.
Sawa. Basi ngoja kuna kitu nikifanya hapa.
Marahaba mwanangu, jambo.
Ya habari za hapa?
Nzuri za huko.
Ah, uko safi. Mama umenenepa.
Nimenenepa. Ah, mwanangu ndio hivyo tena, nashukuru na ninachokipata. Karibuni.
Asante.
Karibuni baba.
Asante mama.
Mama, nilikwambia nitakuja na mgeni. Mgeni yenyewe ni huyu hapa.
Aha. Bwana baba.
Asante mama.
Nashukuru kukufahamu baba mkwe. Mwanangu huyu alipata matatizo toka akiwa mdogo, babake alifariki akiwa mdogo.
Pole.
Asante. Kwa hiyo nashukuru kukufahamu. Alijaribika kitu, baba zake wadogo wapo na wajomba zake wapo.
Sawa.
Kwa hiyo tutalimaliza tu bila shaka.
Hamna shida mama.
Haya, karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Nenda kutayarishwa.
Haya, ngoja nikawatayarishie riziki kidogo.
Sasa mke wangu, unajua masuala ya ndoa ndo tushayamaliza tena. Sasa unajua cha kufanya sasa hivi.